Kuzaliwa kwenye ulimwengu unaopotea wa dhambi, ilikuwa mwanadamu inabidi mtu afe kwa ajili yake ambaye hana damu kama ya kwake. Ni sawa na kusema umepata pigo, figo zimefeli, alafu anayetoa figo kusaidia na ya kwake pia imefeli. Kwa hakuna Musa wala Elia wala Yohana Mbatizaji aliyeweza kumsaidia mwanadamu. Ilibidi aje Mungu katika mwili afanyike mtu ili damu yake isiwe na vinasaba vya wanadamu, yani vya mwanaume. Kwa Yesu alizaliwa, tunaposema njia ni Yesu tu, hatuigizi wala sio shabiki, sio Yanga na Simba wala sio Diamond na Harmonize. Haya sio mashindano. Yani you have no option, huna uchaguzi. Yesu pekee ndiye njia na ama kuna dini nyingi hizo zinajisumbua tu. Niseme hivi, Yesu ni pekee, kwamba ukitaka uzima wa milele kweli hauna uchaguzi wa kusema unampenda umpendi, kwa sababu yeye pekee kati ya wanadamu bilioni 7, Yesu ndiye aliyezaliwa na damu isiyo na mashtaka, ambayo ina uwezo wa kumwagika kwa ajili ya mwingine, akasaidika, akakomboka, akafunguka, akaponywa, akaingia kwenye wokovu. Damu ya Yesu pekee ndiyo inayostahili kumwokoa mtu yeyote. Damu ya Yesu pekee ndio inaweza ikastahili hata kama umelogwa na mchawi ambaye anaogopwa na kijiji chochote chote. Damu ya Yesu ndio ina uwezo wa kufanya yule mchawi uchawi wake usiwe tena juu yako. Damu ya Yesu pekee. Unaweza ukawa unaenda kwa waganga kwa sababu wachawi wamekuloga. Ni sawa na kutoka kwa mwinjilisti unaenda kwa mchungaji. Watu wanashangaza sana, eti amelogwa na wachawi anaenda kwa waganga. Umechanganyikiwa. Ulimwengu huu shetani anaudanganya. Hawa watu ni wa aina moja tu. Ni sawa na wachungaji na wainjilisti, ni watu wa aina moja. Huwezi ukasema namwacha mwinjilisti naenda kwa mwalimu nimepona. Hautapona. Ukienda ukamwacha mwinjilisti, mwalimu atakwambia hivyo hivyo, acha dhambi. Sema amina. Ndivyo ulivyo, ukimwacha mchawi ukaenda kwa mganga.